Juma, habari za asubuhi.
Nzuri.
Bana Juma, mmoja wa wachambuzi ambao uliandika kwamba kuna uwezekano mkubwa Simba msimu huu wakachukua kombe la ligi, lakini CRDB na kwingineko. Ile kauli ni kama watu wameichukulia serious hivi mara baada ya Simba kuondoshwa kwenye michuano ya kombe la CRDB na Singida Black Stars. Una lipi la kusema kuhusiana na performance ya Simba, lakini kauli yako itaendelea kuishi pengine kwa sababu lipo kombe moja ambalo limesalia mpaka hivi sasa, mnyama yupo kwenye nafasi nzuri.
Nianze na kauli au performance?
Anza na kauli kwanza, unaiteteaje kauli yako?
Watu hawakuelewa kauli, na hiyo inakupa picha kwamba watu wanahitaji ukombozi wa fikra. Watu wengi wamekuwa wakisoma machapisho ama maandiko bila kutafakari mtu ameandika kitu gani. Mimi sikusema Simba watachukua makombe matatu. Natamani hili watu walielewe. Sikusema msimu huu Simba watachukua makombe matatu. Nilisema Simba kuna uwezekano Simba wanaweza kuchukua makombe matatu kutokana na nafasi waliokuwa wamefikia, kwa sababu walikuwa kwenye hayo mashindano, walikuwa wamefika kwenye hatua nzuri, walifika kwenye fainali ya Confederation Cup, wakawa wamefika fainali ya CRDB wakiwa wamebakiza mechi chache, wakiwa na wakati huo wakawa wanaendelea kushinda mechi zao za ligi. Kwa hiyo nikasema kuna uwezekano, kuna kuweza na kutokuweza. Kwa hiyo nikasema wanaweza kama wataendelea na ile rekodi yao ya kushinda mechi zao, kwa sababu pengine wangeshinda fainali wangechukua kombe, wangeshinda nusu fainali walikuwa wanaingia fainali. Hizi mechi zilizobaki za ligi wakishinda zote wanachukua. Sasa watu wamekwenda kutafsiri tofauti, watu nimeona watu wananisema mtandaoni, watu wananitag, nikasema hawa ni watu, unajua mtu anaweza kuwa anazungumza huko ameshakunywa pombe, au mtu mwingine anazungumza ameshavuta sigara, huwezi jua mtu anazungumza kwenye mazingira gani. Lakini nikarudia tena kwa kuandika nikasema Simba wanaweza. Kwa hiyo kumbe kuna kuweza na kutokuweza. Kama wamefungwa mechi, wameshindwa kwenye fainali, wameshindwa na Singida Black Stars, manake hawajaweza. Wakishindwa tena kwenye ligi watakuwa hawajaweza, lakini wangeshinda mechi zote hizo walikuwa wanaweza. Kwa hiyo ndio ilikuwa hoja yangu. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni possibilities ya wao kuchukua. Kwa hiyo mimi sikusema kwamba hivi na hivi, nilisema uwezekano. Kwa hiyo watu wanapaswa kuwa wanaposoma maandiko ya watu wawe wanasoma hayo machapisho, sio kwa kutanguliza hisia. Na watu wengi wanaozungumza hivyo ni mashabiki wa Yanga ambao wengi walikuwa wametanguliza hisia. Kwa hiyo wanaona kama mimi nilisema Simba watachukua, sasa Simba wanatolewa, wanaona kama mimi nilikuwa nimeemkwa. Ni wao ndio wanaemkwa kwa sababu hawakusoma kwa kuelewa. Nikirudi kwenye performance ya Simba, Simba wamekuwa na performance nzuri sana. Hakuna mtu yeyote, hata wachambuzi. Ni bahati mbaya tu leo watu wanajificha na wengine hawataki kuonekana, na wengi ukiwauliza hawataki kuhojiwa. Kuna watu waliipa mpaka Simba 4% ya kuchukua ligi. Yes, kabla ya msimu kuanza kuna wachambuzi waliwapa Simba 4%, na leo Simba zile 4% ni ndogo mno. Simba wanaelekea kuchukua ligi kwa namna ambavyo mwelekeo wao upo. Kwa hiyo Simba wamekuwa na performance nzuri. Mimi nadhani wengi hatukuwapa nafasi, walikuwa kwenye ujenzi wa timu, walisajili wachezaji wengi, wakamleta kocha mpya. Lakini leo unazungumzia Simba ambayo imecheza CAF Confederation Cup final ambako hakuna yeyote ambaye alidhani Simba wangeweza kufika kwenye hiyo stage. Simba ametolewa nusu finali ya CRDB dhidi ya timu nzuri, lakini Simba wako kwenye position ya mwisho ya asilimia pengine 90 wamefikia kuchukua ligi. Kwa timu ambayo ilikuwa inajengwa pengine wasingeweza kufikia hizo hatua. Na hata ukiangalia mfano kama Yanga before hawajachukua kombe kwenye msimu wao wa kwanza hii miaka mitatu, iliwachukua zaidi ya miaka mitatu, wana struggle miaka mitatu mpaka minne, Yanga wanatengeneza timu. Kwa hiyo kumbe kutengeneza timu ni jambo ambalo ni process. Huwezi kutengeneza timu leo na mwaka huo huo ukafika kwenye mafanikio makubwa kama ambayo Simba wamefikia. Of course tunakubaliana mafanikio ya juu kabisa ni kubeba kombe, lakini once unafika final, wewe ni mmoja wa watu ambao unahesabika umefanya vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi Simba wamekuwa na performance nzuri sana msimu huu na wanastahili pongezi kwa hapo walipofikia. Timu nyingine ambayo ilikuwa inatengeneza timu kwa kuleta leta makocha, kuleta wachezaji wapya, wasingeweza kugusa hata kwenye hatua kama hizo ambazo Simba wamefikia.
Kutolewa na Singida Black Stars ni ubora wa Singida umeamua mchezo ule wa nusu fainali?
Mimi sitaki kusema ubora wa Singida sana kwa sababu Singida amewahi kucheza na Simba wakiwa na wachezaji bora lakini wanafungwa. Unazungumzia before hiyo Jumamosi, 2 days before ya mechi ya Jumamosi, Singida walifungwa wakiwa na wachezaji bora. Mimi naweza kusema watu wanaweza wasikubaliane na swala la uchovu ndani ya Simba, lakini uchovu ulikuwepo. Lakini ukiachana na uchovu kingine, nadhani Mwalimu Fadlu ile rotation aliyoifanya iliigharimu timu yake. Alipaswa kuanza hata kama wachezaji wake walikuwa na uchovu, lakini alipaswa kuanza na kina Mpanzu, alipaswa kuanza na kina Kapombe, kina Shabalala full, at least aone timu yake ina uchovu, lakini wale wachezaji wanaoanza kwenye kikosi cha kwanza wanapambana vipi?
Pombe Shabalala.
Angalia hata mabadiliko yalivyokuja kufanyika.
Kuna kitu kilibadilika, Simba wakaanza kupata bao, lakini walikuwa too late, wameshakuwa nyuma magoli 3. Kwa kwangu mimi pengine mabadiliko ambayo Simba walifanya kwenye kikosi kilisababisha wakafungwa. Ukiachana na swala zima la uchovu ambalo hata hao uliocheza nao 2 days nyuma wametoka kucheza na nini, japo wao walikuwa na muda mrefu wa kujiandaa na wana kikosi kipana, lakini Simba hakupaswa kufanya yale mabadiliko kwa wakati mmoja kwenye ile mechi ambayo ilikuwa ni mechi ya maamuzi.
Kwa rotation ndo imeigharimu Simba.
Kwangu mimi, yes, naweza kusema hivyo kwa sababu kuna wakati Mpanzu alivyoingia alikuwa sasa anawafanya mabeki wa Singida waanze kuwa na wasiwasi, uoga, lakini hakuwepo mwanzo. Kwa wachezaji walikuwa wanacheza kwa kurelax. Lakini pia angalia upande wa kulia ambao Simba wametengeneza nafasi nyingi sana. Upande wa kulia anakocheza Kapombe, kwenye mechi nyingi Kapombe amekosa magoli ya wazi kwa sababu anaingia zaidi, na mwalimu wa Simba ni mwalimu ambaye anapenda kushambulia kutokea pembeni. Duchu hakuwa anafanya kwa 100%. Kwa hiyo kuna wakati anaanguka, unamuona haingii kwenye boksi kama ambavyo tunaona Kapombe akiingia. Kwa hiyo pengine Simba wangekuwa wako full kwenye hayo maeneo yote, walikuwa na uwezo wa kucreate nafasi. Na ukiwa una create nafasi na una wachezaji ambao wana uwezo wa kuscore kama Mukwala alivyokuwa na rotate anaingia kwenye box, walikuwa na uwezo wa kupata magoli na wao. Lakini Simba walipunguzwa nguvu kutokea pembeni ambako wamekuwa na wachezaji wao regular starter ambao wanaanza, hawakuanza. Kwa wakawa wanalazimisha zaidi kupiga kwa haraka waende kwa speed, lakini je, speed yao kutokea pembeni, Mpanzu hayupo, Kapombe hayupo. Je, unatengenezaje, una create vipi nafasi? Lakini ukiangalia alipoanza yule beki wao namba 3 alianza badala ya Kapombe, unaona cross, yes, badala ya Shabalala Nouma, cross zake zimekuwa na nguvu sana.
Balaa Shabalala Nouma. Nouma.
Wakati mwingine sio mtu ambaye ana estimate apige cross vipi. Kwa hiyo unaona nafasi nyingi Simba wa kuzicreate kutokea pembeni ambao tumezoea kuona.
Juma, sasa hivi Simba wao wanasema wana focus na dabi ya Kariakoo. Tumeona pia wakiwa wameposti kwamba tarehe 15 ndo mchezo unaofuata.
Dabi.
Yapi maoni yako kwenye hili ikiwa wenyeji wa mchezo still wapo kimya mpaka muda huu?
Mwenye mamlaka alisema mechi ipo, sio tarehe 15. Simba wana focus na mechi ambayo ipo mbele yao. Kama mwenyeji yuko kimya, hatujaona maandishi ya mwenyeji kwenda kwa mwenye mamlaka ambaye alipanga ratiba kwamba tucheze. Tuliona machapisho na mabandiko kwenye mitandao. Na sasa kama Yanga watocheza, manake Simba anapata faida, Simba atafaidika. Ndio maana mimi niliwahi kusema huko nyuma, kwa nini Simba wafaidike na Yanga kutokwenda uwanjani?
Uwanjani.
Yanga wanao room hiyo ya kwenda kucheza hiyo mechi, but wao kama viongozi wakifanya maamuzi ya kutocheza watakuwa na sababu ya msingi. Lakini kwangu mimi ukiniuliza, Simba wapaswi kuwa mabingwa kwa sababu wanapewa alama ya Yanga kutokwenda uwanjani. Yanga wanastahili kwenda kucheza kwa sababu hata ukiangalia Simba wamebakiza ligi tu, sio? Na hiyo ligi inaweza ikawaponyoka vile vile wakamaliza msimu bila kupata chochote. Lakini Yanga walianza msimu, sijui wakaenda South Africa, sijui Toyota, wameenda Muungano, sijui wamekuja wako kwenye fainali ya CRDB. Wana uwezo wa kuchukua makombe yote mengine yaliyobaki msimu huu endapo watacheza hiyo mechi, kwa sababu hiyo mechi kama Yanga wanapata sare, hawezi jua mechi zingine za Simba anaweza kupata vipi matokeo. Lakini pia Yanga kama anashinda mechi hiyo, hata mechi Simba akishinda mechi zingine na Yanga akashinda, Yanga anakuwa bingwa. Sasa kwa nini Simba akachukua alama 3 za Yanga? Bado usipocheza mechi ambazo zimepangiwa na mamlaka, automatically unaweza ukapokonywa alama 15. Yanga akipokonywa alama 15 na 3 za mechi hiyo ni alama 18. Ni alama nyingi ambazo umezipambania huku nyuma kwa gharama kubwa. So unaweza ukacheza na Simba bado, sio kwamba Yanga wanaiogopa Simba au Yanga ni underdog dhidi ya Simba. Yanga wamekuwa na trend nzuri ya matokeo dhidi ya Simba. Kwa hiyo I believe Yanga wanapaswa kucheza hiyo mechi na kama wanataka kweli wafurahia haya matokeo ambayo wanapata. Si Yanga wamefurahia matokeo ya Simba kufungwa na Black Stars. Yanga wakafurahia matokeo kufungwa na Berkane. Kwa nini Yanga wasimfunge Simba pale ili Simba msimu mzima atoke bila kupata chochote? Na nikwambie Simba wakichukua ligi, kutokea Simba wamechukua ligi, watakuwa wamefanikiwa pakubwa sana msimu huu. Kwa sababu ligi ni kubwa kulikoni CRDB, kulikoni Muungano, kulikoni Toyota. Simba watakuwa wameachieve, watakuwa wamefika final ya ligi ya kombe la shirikisho, watakuwa wamechukua ligi.
Shirikisho.
Kwa hiyo Simba watakuwa wamefanikiwa msimu huu kulikoni Yanga. Sasa kwa nini Yanga waache Simba wakafanikiwe kirahisi, wao wana uwezo wa kubato nao? Wacha tusubiri tuone what will happen, lakini I believe dabi inaweza kachezwa.
Shukran sana.
Asante.